Sasa leo nataka nikwambie siri za watu ambao wamefanikiwa kimaisha. Watu wanaofanikiwa hawana siri ya ajabu sana. Sasa nataka nikuonyeshe mambo matatu ambayo watu waliofanikiwa huwa wanafanya kila siku. Jambo la kwanza, wanasoma na kujifunza kila siku. Watu waliofanikiwa huwa wanajifunza kupitia vitabu au maarifa fulani kupitia mitandao ya kijamii. Every day, kila siku wanapoamka, wao ni watu ambao wanajifunza vitu vipya, watu ambao wanafuatilia labda mambo ya uwekezaji, mambo ya nini ya biashara, sio mambo ya nini. Wanafuatilia kila siku, wanasoma, wanajifunza. Jambo la pili, wanachukua hatua hata kama ni kidogo. Watu wengi wanatamani kuanza katika ukubwa. Wao wanaanza hata kwa biashara ya shilingi 50, hata kwa biashara ya shilingi 1000, hata kwa uwekezaji mdogo. Wao huwa wanachukua hatua ndogo ndogo, kwa sababu matokeo wanajua katika kanuni ya kufanya vitu katika kuanza chini au kuanza katika udogo, huwa inakuwa na mlipuko mkubwa, inakujengea wewe consistency. Jambo la tatu, hawakati tamaa mapema. Watu waliofanikiwa, moja ya siri yao kubwa ni kutokata tamaa. Yaani hawafanyi kitu wakaacha kwamba hiki bwana kijaleta matokeo vizuri na no. Ni watu ambao wanajaribu tena na tena tena na tena mpaka alete matokeo ambayo wanayataka. Tofauti yao na wengine si akili zaidi au bahati, ni maamuzi wanayochukua kila siku. Watu wengi wanangoja hali ibadilike ndipo waanze, lakini watu wanaofanikiwa huanza kwanza ndipo hali ibadilike. Sasa naomba niandikie comment yako hapo chini, ni mambo gani unayoyaona kwenye maisha yako ni kama kizuizi cha wewe kufanikiwa, na mimi nitashuka hapo kukujibu au kukushauri basi ufanye nini baada ya wewe kucomment hapo chini kwamba ni changamoto gani inakuzuia wewe kutoboa. Barikiwa. Ni mimi Apostle Ezra Julius Sichone.